Kwa majina naitwa Restuta James. Mimi ni mkazi wa Rwamishenye Kamizirente. Ninaishi humu, nimeishi kipindi cha miaka kama 13 hivi. Nipo na watoto wangu. Baadaye ndo tukanunua kaka kiwanja. Wakati tunajiandaa kujenga, wameweka msingi. Bahati mbaya kwanza, mtoto wangu mwingine wa kwanza alikuwa mwenyekiti wa vijana kata Rwamishenye, akaondoka mwaka 2021 mwezi wa 12 na mwenyewe akafariki. Kwa hiyo nikakaa kipindi hicho chote nikiwa na majonzi, lakini nikabakia na watoto wangu wawili, wakawa wananifariji, wakasema mama, uwe na amani, sisi tuliobaki tupo. Ndo Dorosera huyo aliyeuawa, Dorosera Adolf, na mwingine mdogo kabisa wa mwisho Datius Rwegasira. Tukakaa baada ya mwaka juzi 2023 24 ndo akasema sasa, hapa mama, hapa angalau tuinue kachumba kamoja uwemo, baadaye tuanze kufanyaje, kutafuta polepole tukujengee nyumba upate sehemu nzuri ya kufanyaje, ya kuishi. Kwa hiyo ndo akajenga hako kachumba kamoja, nikawa naishi humo na wajukuu wangu, watoto wake Doro, maana ameacha watoto watatu wa kike na kajuku kangu kengine kamoja ka Datius. Kwa hiyo nikakaa hivyo, nikawa natoka hapa naenda barabarani natafuta 100 200, naenda kulima hivyo hivyo na wanangu. Huyu Datius akaenda akasema, mama, acha nibadilishe mazingira niende kutafutia sehemu kwingine, maana yeye kazi yake ni mpambaji. Akawa ameenda. Nikakaa, tukakaa vizuri na mwanangu. Ndio hivyo tarehe 4 tulikuwa wote pale barabarani tunatafuta 100 200. Muda wa saa 3:30 usiku tukaagana. Yeye akaenda, alikuwa amehamia kule juu Kibeta, mimi nikarudi. Nikafika hapa tukala na wanangu tukalala. Ile saa 11:30 alipofika, sisi tulikuwa na tabia, mtu anapofika anamuuliza mwenzake umeshafika? Yeye akanipigia simu, mama umefika? Nikamwambia nipo nakula, na yeye akaniambia yupo anakula. Ndio neno lake la mwisho na mwanangu, sikupata neno lake lingine. Nikalala ile saa 11:30, saa 11 kamili ndo nikapigiwa simu, mama uamke. Nikauliza kuna nini? Na ninapigiwa mtu kutoka Kyakairabwa ananiambia mama umelala? Uamke, kuna nini? Akasema kuna tatizo. Nikazani watoto wake wamefanyaje, wanaumwa. Nikaamka baadaye nikaenda nje, nikasikia kama tumbo linauma. Nikaenda nje, natoka nje, nafika hapa nikakutana na Katibu Kennedy, katibu wa Masa na vijana wengine sikuwatambua, walikuwa ni kama vijana watano au sita. Nikawauliza kuna nini? Wakaniambia mama, hapana, ila cha kufanya ujiandae uvae, tunaenda government, Doro amepata matatizo. Nikauliza tatizo gani? Wakasema amegombana na mtu amemchoma kisu. Nikawauliza, mbi, mbona mwanangu aendagi usiku? Mbona sio mnywaji wa pombe? Akasema we, hapo nikasikia kama nguvu zimeniishia, nikaanguka chini, wakaniamsha. Nikakaa, wakasema mama ujikaze. Na huyo aliyenipigia simu akiakaribu mtoto wa dada yangu akawa anafika hapa na pikipiki, akasema mama jikaze, twende government. Nikamwambia niambie ukweli kama yuko hai au ameisha kufa. Akasema hapana, mama yuko hai. Kwa hiyo ndo nikavaa, wakaniweka kwenye pikipiki, wakanipeleka polisi. Polisi wakatuambia twende government, lakini wao walikuwa wameshajua kwamba wamemuua. Kaenda government hayupo. Ndio ile saa 12:30 ananipeleka mochwari, namkuta bwanangu, akanizuia nisiingie ndani kumuona Doro. Ndo mara yangu ya mwisho kumuona mwanangu tarehe 5. Nilimuona tarehe 4 mwezi wa 9, tarehe 5 nilimkuta mochwari. Sina neno aliloniambia, hajaniambia mama nimeuawa kwa sababu hii au nimefanya hili. Hajaniaga wala hatujaambizana kitu chochote.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Christina Hussein James, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Mkoa wa Kagera. Tuko hapa mtaa wa Kamizirente kwa mama yetu ambaye ni mama yake na marehemu aliyekuwa katibu hamasa wetu wa tawi, marehemu Dorothy aliyefariki mwaka jana. Sasa wiki moja iliyopita tulifika mahali hapa na vijana wa kata ya Rwamishenye kwa lengo la kuja kumsalimia huyu mama, kumjulia hali.
Lakini baada ya kufika hapa tukakutana mazingira ambayo kwa kweli yalitusikitisha kidogo. Ni kwamba wakati wa uhai wake marehemu Doro pamoja na kaka yake ambaye yupo sasa hivi yuko Dar es Salaam, walikuwa wameanza harakati za kuanza ujenzi wa hii nyumba kama mnavyoona hapo, mafundi wanaendelea kwamba walianza wakanunua baadhi ya tofali kidogo, kulikuwa na mchanga, lakini sasa mwendelezo ukawa haupo, na baadaye Mungu akawa amemchukua Doro, ikawa tena zoezi halifanyiki. Lakini baada ya kufika hapa tulivyoona haya mazingira kwa kweli yalitusikitisha kidogo, tukasema badala ya kuja tu kumtembelea kumuona na kuondoka, badala yake kama umoja wa vijana yatupaswa tufanye jambo. Nashukuru vijana wa Rwamishenye walilipokea hilo kwa nguvu zao zote, na moja kwa moja wakaanza michango wa ulichonacho. Wapo waliochangia shilingi 10,000, wapo walioahidi kuchangia simenti moja mbili. Basi hatimaye baada ya kusanya michango kidogo, tukawa tumekubaliana kwamba leo tuanze zoezi rasmi. Lakini kiupekee kabisa Mheshimiwa mbunge ametusapoti sana. Mheshimiwa mbunge ametoa tofali 300 ambazo hizi hapa zinaendelea kushushwa na leo anakabidhi rasmi. Tukasema pamoja na kukabidhi basi leo tuanze. Tangu asubuhi tuko hapa, zoezi la ujenzi limeanza kama mnavyoweza kuona. Kwa hiyo kwa kupitia nyinyi, cha kwanza ni washukuru wadau wote walioweza kutuchangia, hasa umoja wa vijana kata ya Rwamishenye, kwanza kwa wazo hili, lakini na kwa kukubali kulifanya jambo hili ikaiwa sehemu ya kumwenzi kiongozi mwenzao ambaye ni marehemu Doroth ambaye alikuwa ni katibu hamasa. Lakini la pili nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa sapoti yake ya tofali. Kwa kweli ametubeba kwa kiwango chake, kwa hiyo tunamshukuru sana. Lakini nitoe wito kwa wadau wengine kwamba changamoto hii inayomkuta Mama Doroth leo, wapo wengi wanakutana na changamoto hii, lakini tuwaombe sasa kwamba umoja wa vijana kwa uchache wetu na udogo wetu tumeanza, basi tuombe na wadau wengine waendelee kujitokeza. Bado tunahitaji tofali, tunahitaji simenti hapa, tunahitaji nondo, lakini tunahitaji pia bati pamoja na mbao ili tuweze kumaliza zoezi zima la kukamilisha hii nyumba.
Kwa jina naitwa Amada Simba, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini. Tunaendelea tena kwa kuwafariji hawa watu kama hawa, kwa familia ya mpendwa wao aliyotoka hapa Doro, tuendelee kumfariji. Mheshimiwa Johansen Mutasingwa ofisi yake imechangia matofali 300 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huu. Sasa naomba ofisi hii, wadau wa Bukoba kama walivyosema hapo awali, tujitoe. Upendo unaanzia sio ambacho ulikuwa nacho wewe, mimi kwangu, kesho kwa yule, kesho kutwa kwa mtu mwingine. Hauwezi ukajua kesho yako hapo baadaye. Tunawaomba ndugu wananchi, mjitokeze kwa wingi kama alivyojitokeza mbunge wa jimbo la Bukoba mjini na katibu wa vijana mkoa, nampongeza sana kwa kuhamasisha hili, lakini akipongeza na Chama cha Mapinduzi pia kwa kuiwa kuliona hili.